Tumetuma tulete hii maiti hapa.
Hapana. Kwa nini mimi? Hii haiwezekani. Afu kijana mbona kama namfahamu? Inawezekana vipi? Itabidi nilifuatilie hili jambo. Haiwezekani.
Zena, Zena, umenitia nini? Umenitia nini?
Zamda, nimekuita hapa. Kuna jambo nataka nikwambie. Nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota nimeletewa maiti nyumbani kwangu. Na sielewi hii ndoto ina maana gani.
Zena, Zena, hiyo ndoto ina ishara mbaya sana. Ina ishara ya kwamba kuna mtu atakufa sio muda mrefu. Sio muda mrefu.
Huyo mtu anatoka upande gani? Upande wetu sisi binadamu au upande wenu nyinyi majini?
Huyo mtu anayetakiwa kufa sio kwenye upande wetu sisi majini wala upande wenu nyie binadamu, ila huyo mtu anayetakiwa kufa anatoka katika upande wa wachawi.
Upande wa wachawi?
Ndiyo, ndiyo. Kwa sasa yatupaswa tuwe makini sana.
Sawa, nimekuelewa. Nitakuwa makini kwenye kila jambo.
Mjomba. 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 We mjomba. Mjomba umekufa mjomba? We. Haiwezekani mjomba. Mjomba. Mjomba, nani amekuua mjomba? Mjomba amekufa mjomba. Mjomba, nani amekuua mjomba? Mjomba. Rudi basi unaambie mjomba nani amekuua? Mjomba, nani amekuua mjomba? Yaani uliniambia leo mjomba, ila nimepuuzia mjomba. Kwa nini umekufa mjomba? Ah! Mjomba, amka basi unaambie nani amekuua mjomba. Mjomba, pumzika kwa amani mjomba. Lakini nitahakikisha aliyesababisha kifo chako na dili naye na kula naye sahani moja. Vijakazi wangu, tuzunguke mara mbili hii kaburi. Sasa vijakazi wangu, nawapa kazi kuhakikisha huyu aliyosababisha kifo cha mjomba wangu tunamwajibisha kama alivyowajibika kumuua mjomba wangu, na yeye inatakiwa afe. Kwa nawapa maagizo hayo, muanze kuyatekeleza mapema. Nadhani mmenielewa. Basi tujiandae, turudi nyumbani, majukumu mengine yaendelee.
Jabiri,
Ndiyo Zena.
mpwake Gambe amefariki. Ni nani anahusika katika kifo chake?
Zena, hiyo ni kazi ya majini. Ilimpaswa afe ili upatikane ukombozi wa kumkomboa Jini Jabali. Na ukiachana na hilo, tuna hatari kubwa sana mbele yetu.
Hatari? Hatari gani hiyo?
Kuna mtu anakuja katika mji wa watu, na huyo mtu ni hatari sana, tena ni hatari kuliko unavyofikiria wewe, na ni hatari Tena ni hatari katika ulimwengu wetu sisi majini na ulimwengu wa wachawi. Hivyo basi, yatupasa tuwe makini mno.
Nimekuita hapa, nataka unisaidie. Nataka nikutume kijijini ukachunguze ni nani aliyehusika na kifo cha ndugu yangu. Nenda, nenda!
Ndiyo vijakazi wangu, nipeni mrejesho wa kazi niliyowatuma.
Mkuu, nimezunguka kote, nimeshindwa kujua ni nani aliyehusika na kifo cha Kante.
Na wewe hapo?
Mkuu, katika mihangaiko yangu yote nimejua aliohusika na kifo cha Kante ni majini.
Majini?
Ndiyo, ni majini.
Hili jambo hata mimi nilikuwa nalihisi kwamba inawezekana majini wamehusika katika kumuua mjomba wangu. Sasa basi, nendeni nyumbani mkapumzike. Baadaye nitawatafuta niwape kazi nyingine.
Sawa mkuu.
Zena,
Be.
nadhani muda umewadia sasa. Muda umefika wewe kwenda ujinini kwa ajili ya kwenda kutekeleza yale maagizo ambayo nilikupatia. Hivyo basi, dunia ambayo unaelekea, dunia ambayo wewe unakwenda ni dunia ya kawaida kama hii, na pia kuna binadamu kama wewe, na pia kuna mandhari nzuri kama hii unayoiona. Ila dunia ambayo unaenda kuishi wewe ni dunia ambayo haina mtu hata mmoja. Ila baada ya kutekeleza yale maagizo uliopewa, maagizo ya awali, yupo mtu ambaye utakutana naye, na huyo mtu ndiye atakayekupa mwongozo wa kila hatua ambayo utakuwa uifanye. Hivyo usijiulize kwamba kwa nini amekuwa ni yeye, na pia usijiwekee mshangao kwamba kwa nini amekuja yeye. Sawa sawa Zena?
Sawa, nimekuelewa. Lakini nawezaje kwenda sasa?
Umeona ule mti?
Ndiyo, nimeuona.
Ule ndio njia ya kuelekea ujinini, hivyo unaweza kusogelea.
Sawa.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha. Oh,